Iko surprise kubwa ambayo leo tutakwenda kuitambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Yuko mchezaji mkubwa barani Afrika ambaye amekubali kushirikiana na sisi kwa kuja kuitembelea Kilimanjaro na kuja kuwabariki wana Kilimanjaro, kuja kuwasalimia. Leo majira ya mchana mchana hivi tutakwenda kumtangaza na mtakwenda kumsikia shauku yake ya yeye kutoka kusafiri kutoka mbali kuja kwenye ardhi hii kuja kuwasalimia wana Kilimanjaro. Kwa hiyo tunaamini tamasha hili ni tamasha la kwanza kubwa na litakuwa tamasha la kihistoria ambalo wana Kilimanjaro wataenjoy. Kwa hiyo tumie fursa hii kuambia vijana wa Kilimanjaro wenye uwezo wa kucheza mpira, wenye uwezo wa kuimba, wenye uwezo wa kufanya sanaa yoyote ile, fursa ndio hii imekuja mbele yao. Kwa mfano kwenye mpira tumejitahidi kualika viongozi mbalimbali. Sisi upande wa Young Africans, makamu wetu wa rais Arafat Haji anakuja na amenihakikishia anatafuta vipaji vya mkoa wa Kilimanjaro viweze kuingia kwenye timu yetu. Singida Black Stars wanakuja viongozi wao hapa kwa ajili ya kuangalia nini wanaweza wakisupport kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu wa Kilimanjaro, fursa kubwa imekuja, tuitumie sasa na tuwe tayari kunufaika nayo.
Ambayo tumeiona hapa ikihamia uwanjani pale ushirika, naamini jambo letu litafanikiwa 100%. Kwa hiyo niwakaribishe wana Kilimanjaro, wana Moshi, wakazi wa hapa. Sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kutoka huko tulikokuwa mjini. Hatujawahi kuongozana kwa pamoja kama hivi, tunaishia kukutana mjini, lakini safari hii tumekuja nyumbani kwa pamoja, tukutane na watu wetu, tufanye mambo yetu, twende tukaitambulishe Kilimanjaro yetu kwa watu wa nje. Hata wakiona wanasema kweli Kilimanjaro wana watu. Pengine kuna mabadiliko?
Hapana, vile vile.
Uzuri ratiba imeshatoka. Ni Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi viwanja vya pale katika chuo cha ushirika, na viingilio ni shilingi 1000 tu kwa maeneo ya mzunguko yote yale, na shilingi 5000 kwa VIP.